BMG, pamoja daima.
Kupanda ni mradi unaotekelezwa katika shule ya sekondari Idetemya iliyopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya shule hususan kwa wanafunzi wa kike ili waweze kuhitimu na kufaulu masomo yao. Mradi huu unatekelezwa na shirika la ASAP kutoka nchini Marekani linalosaidia maendeleo ya elimu barani Afrika. Na katika shule hii ya sekondari Idetemya, mradi umesaidia ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kike, nyumba ya walimu, vyoo pamoja na ukarabati wa madarasa.
So here we've constructed some teachers' housing. We have this building is basically a 4-in-1. There's 4 different apartments. The 2 apartments in the front have enough rooms for small families, so 2 small families in the front, and then in the back there's single apartments for single teachers. Each apartment has their own toilet and bath and kitchen and water supply.
Kwa hiyo kwa Mwanza tumefanya kazi katika shule mbili. Shule ya kwanza inaitwa Chole, shule ya msingi Chole Primary School. Na katika shule ya Chole tumeweza kusaidia kuboresha miundombinu ya shule kwa kuongeza idadi ya madarasa. Tumetengeneza madarasa 7. Vile vile tumetengeneza ofisi 2 za walimu, tukatengeneza choo cha wanafunzi na choo cha walimu, na vile vile tukatengeneza darasa kwa ajili ya watoto wa elimu ya awali. Ukiachilia hivyo, pia tulitoa msaada wa madawati katika shule hiyo, kwa sababu shule ilikuwa ina changamoto ya madawati. Wanafunzi wengi walikuwa wanakosa sehemu za kukaa, wanakaa kwenye sakafu, wanakaa kwenye mawe. Kwa baada ya kuwa tumefanikiwa kufanya ujenzi wa madarasa, tukatoa vile vile msaada wa madawati. Kwa hiyo kwa kifupi, katika shule ya Chole tumefanya mradi huo. Na baada ya Chole tuna shule nyingine ya sekondari ambayo inaitwa Idetemya. Kabla labda sijaendelea kwenye hilo, katika kata ya Idetemya ndiyo inapatikana shule ya Chole na shule ya msingi ya Idetemya, shule ya sekondari ya Idetemya. Katika shule ya sekondari ya Idetemya tumetengeneza bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 96 pamoja na walezi wawili ambao nikimaanisha matron pamoja na mratibu wa miradi ambao anasimamia wanafunzi. Kwa hiyo katika bweni hilo tumechagua wanafunzi 24 kutoka kwenye kila kidato ili tuweze kupata jumla ya wanafunzi 96. Kwa hiyo kidato cha kwanza kina wanafunzi 24, cha pili, cha tatu na cha nne, hivyo hivyo kwa idadi sawa ya wanafunzi 24. Pia tumetengeneza eneo la wazi la nje ambalo linatumika na wanafunzi kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Tumetengeneza kuna store ya kuhifadhia chakula. Vile vile tumeweka mfumo wa umeme ambao tunakusanya umeme kwa jua au inaitwa solar. Kwa hiyo umeme wetu pale unapatikana masaa yote ili kumsaidia mwanafunzi kuweza kufanya masomo yake au kujisomea muda wote baada ya masaa ya kawaida ya shuleni. Pia kuna computer rooms. Wanafunzi wanaweza kupata mafunzo ya kompyuta wakiwa bwenini. Tumewatengenezea libraries ambazo tunawapatia vitabu vya kutosha. Kila mwanafunzi ana vitabu vyake vya kutosha.
So we're here at Bulolambeshi Primary School. The school has around 1,000 students. And up until now, they've been using this toilet here. When we first came here, this was collapsing. The walls were collapsing down. These holes were unsafe. The students could fall inside. And as you can see, it's not enough for all of these students. So what we're doing now is we're working with our partner organization, the Engineers Without Borders, and we're developing new toilets here. And this is just the first phase. We're going to have second phases. We're going to be adding additional toilets as well. But we have one structure of latrines here and a second one just beyond. These toilets are different from the traditional pit latrines that you find in Tanzania. They're an improved design where it's going to separate the different type of waste, and it will be more efficient and allow them to last a lot longer. You can see here they're pouring the slab for the floor. This section here is going to be specifically for disabled children, for wheelchairs. So there'll be a ramp allowing for wheelchairs to access this toilet. This side will be for regular able-bodied students. So there'll be stairs coming from this side, ramps coming from the middle.
Aidha, baadhi ya wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu, na jambo kubwa ni kwamba hata kiwango cha ufaulu sasa kimeongezeka, hususan kwa wanafunzi wa kike.
Mwaka jana waliomaliza form 4 walikuwa wasichana 24, na katika criteria ambazo wafadhili wetu walikuwa wamejiwekea, Ni walikuwa wanatarajia kuona performance ya watoto inaongezeka na sana sana completion rate, umalizaji wa form 4 wasichana wanamaliza wote. Tunamshukuru Mungu, wasichana wote waliokuwa hapa walimaliza wote form 4, wasichana wote 24, na katika wasichana 24, wasichana 23 wote wameweza kufaulu kidato chao cha 4. Ni mmoja tu ambaye kwa bahati mbaya alishindwa, ila wote walimaliza form 4 na wote walipata kuanzia daraja la pili hadi la 4.
Naitwa Alicia Elias, nasoma kidato cha 4. Bweni hili tangu limejengwa limeweza kutunufaisha kwa kuongeza ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu tumekuwa tukifundisha masomo ya ziada jioni na tuna muda wa kutosha wa kusoma.
Kwa jina naitwa Gladness Paul Lenga, nasoma form 4 katika shule ya sekondari Idetemya. Katika mabweni wameweza kunufaisha sana si wasichana, hasa katika elimu. Tunaanza kujifunza na masomo mbalimbali, mfano kompyuta, tunajifunza masomo ya ziada tukitoka shule jioni. Kwa hiyo wameweza kutufaisha sana na tunatarajia mafanikio mazuri.
Kwa jina naitwa Christina Emmanuel Mpuya, nasoma kidato cha pili. Mimi binafsi ninapenda kuwashukuru shirika la ASAP kwa kutujengea bweni, kwani tunapata muda wa kutosha wa kujisomea na pia kuna masomo ya ziada tunayofundishwa jioni na walimu wetu. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru, kwani kutokana na hili bweni ufaulu wa wanafunzi kwa wasichana umeongezeka. Na tunatarajia matokeo mema kwa kidato cha pili na cha nne kwa mwaka huu, kwani yatakuwa mazuri sana.
So when we first started here at the Kupanda Project, this school had a 4% completion rate with girls. After the first year, we improved to 54% completion rate. Now by the third year, when the Form 4 results just came out in January, we increased it to 96%. So 96% of the girls with had a completion rate here. It's an exceptional number, very, very high for Tanzania. And I think that this next year we'll see that 100% of these girls will graduate. Sindio? Yes.
Mwaka 2014 Evodia Anatori alianza masomo ya kidato cha kwanza katika shule hii ya sekondari Idetemya. Changamoto ya ugumu wa maisha, kulelewa na mzazi mmoja wa kike, pamoja na kutembea umbali mrefu takriban kilomita 5 kutoka kijiji cha Mayolwa hadi shule hii ilikuwa ni changamoto kubwa kwake. Hivyo ilikuwa ni furaha kubwa alipochaguliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi wa kike waliopata nafasi ya kuishi bwenini, hatua ambayo ilifufua upya ari yake ya kimasomo na hivyo kupata ufaulu wa daraja la pili katika mtihani wake wa kidato cha 4 wa mwaka jana, akifaulu masomo ya sayansi katika mchepuo wa PCB.
Ukiangalia umbali wa kutoka nyumbani hapa kufika kule shuleni ni kama kilomita 5 hivi. Sasa barabarani kwanza kuna changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni vishawishi kwa wavulana. Changamoto ya pili ni uchovu. Kutoka nyumbani hapa ni saa 11 kamili usiku. Asubuhi, sasa kuja kufika kule shuleni ni saa 1. Sasa ukiingia darasani vipindi vinaanza, nilikuwa nakuwa nimechoka yani. Sasa walimu wakiwa wanafundisha muda mwingine sielewi, muda mwingine nalala darasani, lakini wanashirika waliponisaidia kutokana na msaada wao, changamoto hizo niliepukana nazo. Pili ni kazi za nyumbani. Ilikuwa ni vigumu sana mzazi kutomsaidia eti kisa umetoka shule umechoka. Kwa hiyo nilipokuwa natoka shule napewa kazi mbalimbali, mfano kufata maji, kufata maji, kutafuta kuni na kazi nyingine mbalimbali za nyumbani.
Ilikuwa ni furaha kwa familia ya Evodia kufaulu mtihani wake wa kidato cha 4, lakini kilio cha mama ilikuwa ni je, atawezaje kumsomesha katika masomo ya kidato cha 5 na 6 kutokana na ugumu wa maisha.
Kweli mimi kama mzazi najua ni wajibu wangu kujiandaa kumwandalia mwanangu mazingira ya elimu ili aweze kuendelea. Najitahidi kulingana na kazi ninazozifanya, kazi za kilimo, lakini Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, ninavyoona mimi kwa uwezo wangu kwa kweli hata kama najitahidi, lakini sitaweza kutimiza mahitaji yote ya kumwendeleza. Ombi langu kwa wadau wa elimu, hasa shirika la ASAP, nawaomba waendelee kumsaidia mwanangu kama walivyomsaidia pale mwanzo alipokuwa kidato cha pili hadi cha nne.
Hata hivyo, ufaulu wa Evodia ukamshawishi mkurugenzi wa taasisi ya ASAP barani Afrika, Zack Sweti, kukubali kumsomesha hadi elimu ya chuo kikuu, na kauli hii ikaibua hisia za furaha kwa Evodia na familia yake.
Toka nianze kidato cha kwanza mpaka nimehitimu kidato cha nne, ndoto zangu katika mafanikio yangu, nikifanikiwa, nilikuwa napenda sana kuwa daktari. Na nikiangalia katika ufaulu katika masomo yangu, masomo yanaruhusu na combination zote zimebalance.
Mimi kama mzazi nashukuru sana shirika la ASAP kwa kubali kumwendeleza mwanangu. Ninachomuomba tu mwanangu akienda shuleni huko ajitahidi na aendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu katika masomo yake.
Hakika wadau mbalimbali kwa kushirikiana na serikali wanayo nafasi kubwa kuhakikisha wanaboresha mazingira ya elimu hapa nchini, hatua itakayoongeza ufaulu kwa wanafunzi hususan wanaoishi katika mazingira magumu na hivyo kuwawezesha kutimiza ndoto zao kielimu.
Hi, my name is Zach Sweat. I'm the Africa Project Director with the Africa School Assistance Project. And the Africa School Assistance Project is an American organization based in Denver, Colorado. And we've been working in Tanzania since 2008 and working in this Mwanza region since 2014. We came here to the Idetemya area to implement this KUPANDA project. As you've seen, this dormitory project is for girls only. We have 96 girls living here. And the reason that we started this program was because there was so many different challenges that girls face in rural areas. They face challenges from the distance that they live from the school. They have to walk long distances, and they're often at risk of attack when they're on the way to school. They arrive to school very tired, malnourished, and they don't often have time at the end of the day to study, and they're often too tired. And so our biggest concern was to provide them a safe place to stay so they can live here at the dormitory. We have 24-hour security, and then they also need to have adequate food and nutrition. So we have an improved nutrition program here so that they are fed, very nutritious 3 meals a day. And so they have, and we have adequate water on site. So there's many things that we do to improve their health, including the sanitation and so many different things. The other challenges that we face are about academic performance. So we're providing all of the academic resources that they need, books and computers and computer training, as well as tutoring. So we hire the teachers here at the local school to come and tutor the girls after school so that they can work on specific issues that they're having challenges with. So our goal right now is to continue working with this Idetemya ward. We have what we call the award development program. So what we're doing is we not only work here at the secondary school doing this dormitory project, but we develop the whole school. So the classrooms, toilets, teachers' housing, provision of water. We're doing teacher training, providing books, everything that the school needs to really thrive and to excel and to so we can see all of these students going on to A-level secondary school and performing well. So after the secondary school is developed, we're going to continue working with the rest of the primary schools within the ward. And so it's important for us to develop all of the primary schools and the secondary schools in the ward. Once that's completed, our goal is to then move on to different wards. So then we'll take on a new ward, develop all of the primary schools there, including the secondary school, and we would like to expand this KUPANDA project as well throughout Tanzania. Our Our message is that we find that if you look at the enrollment of girls throughout the country, and especially the completion rates, girls are far left behind. They're left behind boys and the men. Especially in this area, we have girls that are only completing secondary school at 4%, which is incredibly low. And so really to empower local communities and rural communities, we first have to start with the women. We have to start with these girls and increase these completion rates. And so we implore everyone throughout the country to work with us and work together to help these women, especially in the rural areas, to increase the completion rates.
Naitwa George Binagi. Asante kwa kuitazama BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.